Inakuwaje watu wangu nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, and by the way the A is always for amazing. Leo nimechill na mwanangu nguvu kufanya interview ambayo niliwahi kusema kwamba sitawahi kuifanya. Vipi?
Poa poa bro, mambo vipi?
Niko freshi?
Eh,
Hii interview kwanza nilisema sitafanya.
kwa nini?
Juu tumemeet mara kadhaa kwa press conference. Kwanza wacha niseme, ulisema hujui mbona Ali amejam.
Mm. Yeah. Kwa nini unakasirika?
Niliona kuna time ilifika. I remember our first encounter ilikuwa kwa album launch ya Tanasha.
Mm. Yes.
Yeah. Hiyo mi nilielewa, niliingilia interview ya mtu. Lakini the second, yeah, okay.
Nikakucontrol. Nikakwambia relax, time yako inakuja. Alafu hata venye nilimaliza nikakuja mpaka nikakurudia nikakwambia haya, sasa ulikuwa unasema vipi?
Yes.
Yes, continue.
Haya, ya pili ilikuwa ya Galactic.
Yeah. Oh, hey, yeah.
Ya Galactic nayo ulini launch.
Tulipo ni
Niliuliza swali ukaniambia ati and niliinua mkono ukaniambia uliza lakini usiulize zile maswali za ufala.
hiyo ni hiyo
Ya Galactic. So ikafika point nikajiuliza, kwani OG anakuwaga mpersonal na mimi ama ni aje?
Z ai. I think ilikuwa ni it was just a general statement nilikuwa napatia au nini presenters wote walikuwa hapo au bloggers wote walikuwa hapo, that kama wanataka kuniuliza swali ikuwe ni swali yenye inahusiana na ile reason tulikuwa pale, because mara nyingi unapata ya kwamba people they wana sometimes tuko hapa juu ya hii shughuli, alafu wanaanza kuuliza vitu zingine zenye haziendani na reason yenye mko pale yani.
Yeah.
So ilikuwa general statement, isipokuwa ni wewe ndo sasa ulikuanga wewe ndo ulikuwa hapo on the forefront, ikabidi umetumiwa kama scapegoat yani kumake ile point, lakini haikuanga ni kwa ubaya.
Yeah. But unajua hiyo ni kitu yenye I think watu wengi huwa wanapigana na wasanii kuhusu, kwa sababu at the end of the day mi husema the end justifies the means in this way, yeah? Sijui kama utapata hii point. Let's say leo una launch kitu, then Ali amekuja and then ameulizia kuhusu hiyo product una launch and everything, lakini at the end of the day natafuta kitu itasell in terms of leo nitasell na let's say Khaligraph ako na beef na mtu fulani, si ndio? And mtu yote atawatch hiyo video ataona kumbe ako na beef, amezungumzia hii beef, lakini bado kuna product amelaunch. So message nimetumia hii title, thumbnail, clickbait, whatever ku deliver message. Sijui kama unaipata.
Naipata, na hiyo pia hiyo ni ujanja kwa sekta yenyu, ni kitu poa. Isipokuwa kuna mahali kama pale mahali tulikuwa, nilikuwa nataka shughuli ikuwe ni nini Khaligraph anafanya hiyo siku. So sikuwa nataka side shows as such. Although ungenipata kwa street kama niko kwa event hivi alafu tuanze kuongea hapo, waweza kuweka title yenye unataka, unajua, ama mahali tumekaa tunafanya interview yani hivi.
Yeah.
Lakini ikiwa ni pale Khaligraph ana launch product yake, nataka hiyo ndio ikuwe the main subject issue that we are talking about.
Oh.
But sina shida na nini juu hata labda pia hii bado mtaeka Khaligraph. But sinanga shida na nini.
Unaga shida. Kwa hivyo vile watu wanafikiria, Khaligraph ako na shida na watu wa mpasho, watu wa nini.
Mpasho nilikuwa na shida na wao, niko na shida, okay, niko na shida na wase kadhaa, because my issue was, na tunaelewa industry ya entertainment ina thrive na udaku, udaku ya huyu amefanya nini, huyu amefanya nini.
Yeah.
While hiyo ni poa, naonanga pia ni vizuri to shed light kwa saa zile tunafanya vitu mzuri, isikuwe tu ni ile wakati yenye kuna shida fulani ama mtu anaibishwa ama mtu anafanya nini ndio wanataka kuchukua hiyo kuweka kuonyesha watu. Lakini ile saa tunapata ma nomination, tunashinda ma awards, hizo haziongelei.
My awards. Yeah.
Nasema waeke hiyo balance yani, because negative pia ni poa, lakini isikuwe negative sana yenye hatuoni positive. Tuweke negative na positive ndio ikuwe equal. Yeah.
Yeah, big shout out kwako by the way. Leo nimeamkia bonge la post kwenye East Africa Arts Entertainment Awards. Umechukua hiyo pia. Hip hop artist, eh?
Hizi vitu hata ni venye zingine siposting, nimezishinda mingi. Nimezishinda kibao sana manze. Hata the other day tumeletewa award kutoka MTN Uganda, of which kuna award mbili hata sijapata chance ya kuzichukua, yani mpatiwa back to back. So hizi ni vitu zinafanyika, alafu pia hii imefanyika leo, ilifanyika jana, niliona wakinitag. Na ni big deal pia, ni nikafurahi.
Kuna wasanii wanasemaga kwamba hawaangalii, hawagauge career yao na awards.
Sijui hakuna mtu anawapea sasa. Huwezi kama mtu wewe fanya bidii upewe award, wacha kusema ati nini. Hata mimi kitambo nilikuwa nasema hivyo ile siku siku wanashinda. Ni ndani ndani tu unaona tu ai, kwani mimi sishindi, acha nisemee mimi sijali juu ya awards. Lakini ndani ndani unajua vizuri sana leo ukipigiwa simu na BET ama ukipigiwa na Oscars or whoever, unafurahi bana, unafurahi. Ni venye hujapata nomination. So usiseme ati ugauge ati career yako na awards. Yani kila mtu anataka hizo accolades. Hizo ndio vitu watu 3 years, 4 years down the line watasema, unajua in 2019 and 2020 KHALIGRAPH Jones was awarded as the best rapper in Africa. Unaona? So tusijifanye, yani usikuwe na roho ngumu kusema ati ujali juu ya unajali na wewe enda fanya kazi utaitwa tu yani.
Leo napiga story na Brian Ouk Robert Omolo.
Omolo.
Mwenyewe. There's a thin line between being Brian na being Khaligraph in such a way that muda mwingine ukiwa Khaligraph unajisahau, unasahau Brian mpaka ukifika nyumbani bado uko Khaligraph. Shai kufanyikia?
Adu, mi nakuanga tu hivi venye niko all through. Whether nikuwe mtaa ama nikuwe kazi. Khaligraph is just a stage name. But mimi sijaionyesha kitu yenye mimi mtu mwenye mimi si huyo, unaona? Hivi venye niko, ama tuseme venye nita handle vitu inalingana ni niko kwa environment gani. Unaona, nikiwa kwa environment mahali kama niko kwangu, of course hiyo energy na feed off from wale watu kwa nyumba itanifanya nikuwe njia fulani. Nikiwa kwa kazini, nikiwa kwa stage pale na perform, energy ile napata kutoka kwa fans itanifanya nikuwe njia fulani. Lakini Khaligraph is the same same guy all through.
Kwa hiyo hakuna utofauti wote wa Brian ati anakuwaga soft spoken nini na nini?
Zi bana, mi niko hivi bana, kwa wale wananijua, mi nakwanga tu niko venye niko yani. Na huanga sinanga ubaya na vitu wala sio wananijua watakwambia ukweli, watakwambia OG wanga tu mse amerelax, ananga shida na watu. Isipokuwa nikinyamaza kama sasa unaona nikikaa hivi, alafu tuanze kufanyia interview yako hivi, unaona kama huyu jamaa amejam, unaona? Lakini si ati niko na ubaya, mimi niko tu hivyo yani.
Hujajam. One thing I actually love about Khaligraph is the resilience ambayo umeonyesha, because truth be told, when you were coming out, huo wakati hip hop was not hip hop. Hip hop was there, but haikuwa ina shine. Ni kama ulikam na mwangaza fulani yenye ilifanya hip hop shine. What made you believe in that hip hop dream? Kwa sababu huo wakati tulikuwa tunaona ma hip hop, wase wengi walikuwa wanafanya hip hop walikuwa tu underground nini na nini, but wewe ulikam na punch fulani yenye inaonyesha we can do hip hop na ikubalike pia kwenye mainstream.
For me, the way venye mi nilitoka ilikuwa kidogo different na venye watu walikuwa wamezoea. Unaona? So nakumbuka hata mara za kwanza zile nilikuwa natokea nikisema, hey, Kayole 1960, KHaligraph Jones, what up, what up? Hivyo ndo nilikuwa na mara mingi ningeongea, yo, what up, you know what it is, ni. So watu wangeona huyu jamaa mbona anakaa kama Omondi, lakini anaongea kama Jay-Z na amevaa kama raia tu fulani wa Dandora, unajua?
Bana.
So ilikuwa inachanganisha wasee sana. But I think hizo factors zote ndo zili play a very big role kwa kufanya watu waanze kunichukulia venye walinichukulia, because ilikuwa interesting in this way. Watu wanataka kuona hii kitu ita turn out kukuaje, huyu jamaa venye ako hivi, huyu jamaa inataka kuenda aje. Unajua mara mingi watu wakijitokeza unaona, ah, huyu ako na talent, huyu anaweza hit, anaweza toa nyimbo kubwa, ataenda. Lakini yangu watu walikuwa wanaona, huyu msee ako na talent, lakini Akona personality, hii inaenda mama iendi hii, huyu jamaa iko aje?
Kuna mahali anaenda kweli.
So I think hiyo ni one of, even aside from the fact that I can rap really good, juu kama ni kurap najua rap nao, mnajua nini mi hufanya, lakini sasa hiyo personality na hiyo package mzima ya kwenda nayo, yani ndio I think ili interest watu na ilikuja in a way that watu tayari kulikuwa na njia fulani ulikuwa unapaswa ukue ndio ublow kwa industry.
Yeah, kwa industry, yeah, true.
Mimi sikukuja hivyo, mi nilikuja na njia yangu na nikaifanya yani venye watu hawajaiona na ilibidi wametii.
Yaani ulitulazimisha.
Hebu tupatie Monster tukunywe hapo kwanza. Ilibidi wametii.
If you were to do it different, how would you ever do it different ama ungefanya hivyo hivyo?
I wouldn't change shit. Pole manze jo, I wouldn't change nothing. Because then I wouldn't be the person that I am right now. Na hata kuna lessons nyingi nimelearn yani pale, yani unakapopitia hizo vitu unaifanya hivyo, like venye nilikuwa hivyo, kuna vitu mingi niliface hiyo time zenye hata sasa hivi hiyo stage nilipitia ndo imeni enable kukua huyu mtu mwenye niko sahii. So kama singepitia hiyo, sidhani kama ningekuwa hivi, sidhani kama hata ningekuwa naweza kushinda hizi ma awards ama nini, unajua. So Mungu ako na njia yake ya venye anapanga vitu na hakuna kitu tunaweza change, hivyo tu iko sawa.
Yeah. Looking at that time, nahisi kama there was a wall that you had to break in terms of being accepted. Did you feel the same way? Like mbona mi ni mkali lakini hawa watu ni kama hawataki kunikubali?
Ilikuwa, I mean, kidogo ungekuwa na hiyo feeling, lakini thank you very much bana. Buda, huyu ndo msanii anakuja na kupatia Monster unakunywa. Yani wewe buda, respect the brand bana, bana, respect the brand.
Uno msanii wa kwanza amenipea kitu kwa set.
Yeah, nilikuwa nasema, ulikuwa umeuliza nini?
Nilikuwa nakuuliza, there was a wall. Mbona watu hawakukubali? Did you always have that?
Looking back, sidhani niliwahi kufika kwa hiyo state, sababu mi nilikuwa nafanya mziki, mi nilikuwa naimba tu sababu napenda kuimba, unaona? Na because hakuna mwenye alikuwa ameifanya kama mimi before, hata mimi sikuwa najua hii kitu inaenda wapi.
Oh.
So nilikuwa naona, of course, nikisimamishwa na wengine yangu ni different, nasema, ah, Mungu ndo anajua venye future itakuwa. So wakinikubali sawa, pia kama hatanikubali, mi ni bouncer. Unajua mi nilikuwa bouncer, sema mi ni bouncer, mi already niko na kazi yangu nafanya, Mungu mbele, Mungu ajue venye hii kitu itakuwa. Lakini sikuwa feel ni kama ati tu kwa nini wanitii yani. Lakini siku hizi kuna idha fulani na nasemanga hawapatii respect venye inafaa.
Oh.
Because nimeweka effort mingi, nimefanya hip hop saizi imekuwa kitu watu wameaccept yani.
Yeah.
And no disrespect to anyone, because kulikuwa na wale pia kuna wale pia wanaifanya vizuri, my colleagues, lakini mimi venye nimeifanya yani yangu ilikuwanga imekuwa very different, na the fact that hata venye ilikuwa hivyo mpaka saa hizi ndio imenifikisha hapa mali niko na bado tunasimama nayo. Yani hiyo yenyewe inakwambia tu OG ni OG buda.
Yeah. Na looking at ukikuja, I think it was the time wenye digital ilikuwa inafunguka sana. And right now we are having people blowing up in a day. Like ngoma moja hit na tumemjua Kenya nzima. And na huo wakati ilikuwa lazima you have to prove yourself. Unajua lazima ukuwe consistent and everything. Do you think it's an advantage ama a disadvantage to these youngsters?
I think it's both. I think it's both because watu kama sisi tukicome up, kuna vitu mingi tulipitia ndio tuweze kupata big break.
Yes.
I mean, kama kungekuwa na venye mtu anaweza cut hiyo journey na 90% afike juu, yani hiyo ni hakuna time ya kuwaste, unaona?
Yeah.
Lakini pia unapata kama pia haupitii through that whole journey of understanding the basics and just basically grasping the knowledge of music and experience, ukipata hii kitu overnight, kama juu sasa hivi venye umesema kuna kwa tunaongea juu ya TikTok hata before tuanze interview, unaweza toa nyimbo leo umeweka pale kwa TikTok, watu wameanza kudance, imehit, ni kubwa, kesho ni kubwa, your And nowadays watu kwanza unaanza kupata kazi haraka, yani unapata umeshakuwa influencer wa nini.
Yeah, true. Client ushakupigia, yeah, true. Yeah.
Kitambo yani haikukuanga hivyo. So unapata ikiwa ni haraka hivyo, wenyewe hauna experience, unaona?
Mm. Mhm. Mhm.
Na watu wengi wale hata ukiangalia wale wamekuwa na hiyo overnight success inakujanga hivi kama imeisha, sababu hauna ile experience ya kujua ni aje utajimanage, utamanage hii brand yako vipi, product yako ile uliuzia watu wakaipenda ni vipi, sasa unatoka from hiyo uende kwa ingine, because yani hizo basics lazima ukuwe nazo.
Mhm.
Na hiyo ndo sama sisi mimi era yetu ilitusaidia sababu tulikuwa na experience.
Mhm.
By the time I was blowing up, some people knew me. Unajua, some people knew me even 2018.
Yeah.
Some people knew me in 2020. Mimi nimekuwa nikianza kuimba since 2007, huko ma 2006 huko, unaona?
Yeah.
So hiyo yote ilikuwa ni experience ya kujua mpaka mahali nimefika ni vipi najimanage, ni wapi najiweka kwa life na yani vitu tu kama hizo.
Mhm. Mm.
So hiyo overnight success, it is good kama utajaribu ku waste time, lakini pia kama we si mjanja, kuna wale wanapatanga overnight success na wana thrive kabisa.
Yeah. True, true.
Hata tuko nao saizi ma TikTok huko wanatesa na wajua wamejua kuihandle yani, lakini unfortunately the vast majority wale ni wengi hawajui, na kama ujui venye tu ulikuja hivyo juu hivyo ndo venye unapotea na wase wanakusahau.
Mhm. Mm, yeah. Kwenye industry, of course we have hawa watu wenye umesema wanakuja wanapotea, lakini kitu ambacho kinashangaza wengi ni when OG came, OG amekuwa tu OG. Let me just, for the lack of a better word, OG amekuwa tu OG. Would you attribute that to your management ama?
I mean, that is also one of the factors.
Mhm.
Factors ni mingi, but mi nikikuja na mi nili create path yangu. Sikujaribu kuja kujaribu kushindana na mtu venye tunafanya hii kitu. Of course wote tunaweza kuwa tuna rap, tunafanya mziki, but the way I was doing it was in a different way. Na mimi nili trust the process. Mimi unajua watu wanajua OG ni OG. Mimi hata mtu akiniona leo kwa nduthi atakuwa tu like, lakini huyo OG tunamnao, huyo jamaa ni OG tu.
Mm.
Unajua hakuna mtu hakuna ile story tunaona ati OG amesota, Khaligraph was spotted on Nduthi sijui along Ngong Road.
Mm, yeah. OG kwani amesota?
No, you never see nothing like that. Watu watakuwa tu like, ah, huyo jamaa tunamna, huyo jamaa ni wa Kayole, tunamna huo form yake, yani ni aje.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
Yani mimi ni create path yangu, na mimi nilikuja kwa hii kitu, like I said, the first time niliingia tu nikifanya for fun, and then along the way nikaanza kulearn, nikaanza kuona hii kitu ukiwa serious nayo, ukiwa na discipline nayo, ukiwa na yani ukijua tu venye ni vipi unajihandle, yani tunaweza kuwa tunaimba nyimbo leo tunaongea mambo mingi, and then labda ile character kwa TV unaona unafikiria sasa hii ni maisha, yani hii ndio maisha yani ya yeah.
Mhm. Mhm. Yeah. Eh.
But behind the scenes unajua lazima uko unalainisha vitu vizuri. We don't burn bridges with anyone.
Mhm.
Hata kama tunafanya, hata even you, wewe ni mtu important sana.
Yeah.
Na first of kwanza, I'm very sorry kama ulichukulia zile interview zingine nilikuwa nini basi sinanga ubaya.
Yeah. Niko fresh.
Unajua sitakangi ku burn bridges na watu, nasemanga ni vizuri yani ku maintain a good relationship because hauwezi jua hao watu watakusaidia vipi. So mi kukua tu na hiyo discipline na kukua mimi na pia zile vitu nimepitia nazo kitambo ndio zimeni enable kukua yani mpaka wa leo na survive, unaona?
Mhm. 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 Mhm.
Mpaka wa leo na survive off music na Mungu anasaidia.
Mhm. Okay. Kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie. For any creator ama any creative, you always have to put a space for yourself to actually invest in your craft. And it's something that many people don't understand. When I say for Khaligraph to be Khaligraph, he had to invest in terms of kwenye talent yako, kwenye music videos, kwenye sauti yako and vitu kama hivyo.
True.
How would you tell people, ungeambia watu nini when it comes to investing in yourself?
Ngeambia wasanii, sana sana mtu anataka kuwa msanii,
Yeah.
tuseme umefanya kitu, do imetokea, kuna do kiasi imetokea, alafu kuna watu wengi wanapenda kuja kuanza kuadvise, kukuambia sasa ukipata for instance umelipwa 500,000, mtu amesha kudanganya, enda fanya hivi, hiyo 500,000 twende Kamulu ukanunue shamba Kamulu.
Yeah. Mm-hmm.
Ndio ukashikilie shamba Kamulu yani. So unaona umespend the 500,000 which you were paid kwa Kununua shamba Kamulu because mtu alikwambia ati hiyo ni a good investment, ukasahau that hii brand yako yenye ilikuanga ndio ilikuenable kupata hiyo 500,000, haujairudishia pesa.
Mm-hmm. Oh.
Unaona? Na hiyo ni I'm not saying it's bad to invest and buy property. It is good. But lazima pia ufikirie brand. Mtu usipate pesa hivi mtu akudanganye tu, "Hey, twende sijui kafanya investment gani," Rita. Bro, invest in the brand first before anything else. If you give me 500,000 today, 400,000 is going back to the brand.
Oh.
400,000 yote tunaiekelea kwa brand. Na hii brand ndo inaleta maziwa.
Because hii brand ndo inaleta hii do. Oh. Yeah.
Na hiyo ni message kwa wasanii sana sana, watu wako kwa hii creative industry. The brand is what is selling you out there, and if you don't invest in it, mtu akwambia ati sasa unajua kuinvest kwa brand ni vipi? Now I do good music videos.
Yes.
Hizo music videos lazima zishutiwe. Kwa watu wengine wale hawaelewi, watakwambia, "Ah, mbona sasa unatumia hiyo pesa yote yani kununua kiatu smart ndio ionekane kwa video? Hiyo pesa si ungeitumia kufanya kitu ingine?" Bro, those are lies. You have to look like msee. Hakuna msee ataekelea pesa mali kuna hakuna pesa. Hawezi kuwa umecharara hapa hivi alafu ati una expect ati someone is going to come sijui from I don't know where aseme ati ndo hii inaekelea do.
Oh.
Kwa nini? You have to look a certain way ndo watu waone enyewe hii brand inakaa iko solid enough, tunaweza kuinvest pesa hapo hivyo ndani. Invest in image, invest in basically just how you present yourself to the people. Video zako zinakaaje? Polish yourself. Interviews ukifanya, unajua ni vipi una handle interviews. Si ati tu unaenda umekaa pale kama zuzu unaongea mavitu zingine hata saa zingine unajua yani invest back in the brand, yani meet people, talk to people, wale watu wako level ya juu, yani understand vitu zinakuaje.
Yeah, true.
Like I said, brand ndio kitu ya kwanza una invest in. Mtu asikuja kuambia ati wewe ni msanii umenunua, kwa nini unanunua, kwa nini umenunua nini, kwa nini umenunua kiatu ya Nike na unaweza kununua inaitwaje, Floaters. Bro, Nike unanunua juu wewe lazima watu waone una set, buda, unajua?
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Lakini kuna watu wana set mpaka wana overset, unapata sasa ameset lakini kwa ground.
Watu wanasema Kwa ground pia hiyo sasa ni ingine yani. I think I don't know how we can be able to separate hizi mbili yani. Kuna there is when we invest in, when I say I'm investing in my brand, sitakangi ikae ni kama ati sitaki ikae pia nimejieka ina level yenye siko.
Yenye hauko.
Watu wengine wanakuja wanataka kuonyesha watu umenunua Mercedes Benz ya pesa mingi, and you know very well wewe umenunua hiyo kitu tu una flex nayo kwa na si yako, huwezi kuafford hiyo kitu. Wanasemanga, wazungu wanasemanga, you cut your cloth according to your size.
Yeah.
Unaona, cut your cloth according to your size. Usijieke mahali unajua si space yako. For me, even with the little that I get, najaribu ni kidogo najua nda invest kwa brand vipi na ni vipi ndajaribu kujisongesha kimaisha, ndo yani everything makes sense. And wale watu wote na draw inspiration from Khaligraph wanajuanga OG hajawai fake.
Yes.
I don't fake nothing. I don't fake where I live. I don't fake the cars I drive. Kama gari yangu ni mzee, ni mzee. That is what I'm going to show you. I don't fake nothing. I don't see the reason why I should show you things which are not mine. Ndio nikuflexie, nikustantie, nikwambie, "Hey, unajua nini na hiyo kidogo kidogo ndio inapatia wasee wale wajanja inspiration. Hii ya kustunt, kufront, hakuna mtu anakuwa inspired na hiyo kitu. Wanakuchukia tu bure.
Oh, okay. Investing in music as a business, people who don't know, I think ni wasanii peke yake, not wasanii peke yake, but ni art ambayo you have to invest so much na inaweza ikakosa kurudi leo, inaweza ikakosa kurudi kesho. For you, how has it been? Kwa sababu nikiangalia ukianza, you've never, tangu uanze hujawai kwenda chini in terms of quality, haujai enda chini in terms of kutengeneza hits and everything, lakini watu, people are always scared. For example, right now ulitoa Mbona, which is a huge song and it's doing very well. Unakuwaga na ule uoga wa your next hit song?
I don't know for what other people say about how they do it, but for me, sisi tunaifanyanga tu, unajua, na kama kwa kila biashara, yani kila kitu ni risk, and I know how to take risks because tunaaminia kwamba bila kuchukua risks then pia hakuna kitu unapata. Yani juu before I released Mbona, there is one song that I did with Femi One, Blue Tex. And Blue Tex didn't blow up as much. Blue Tex, the amount of money that we spent on that video, I don't even want to say how much it is, but we spent a lot of money on the video. Na it didn't work. Unaona, haikufanya kazi. Like the returns hazikuwa ati venye unge expect.
Venye yeah,
And we went ahead to release Mbona.
Mbona.
We were optimistic, tunaombanga Mungu, yani we hope for the best. We pray for the best to happen. And Mbona became a hit. Unaona? So it's just a matter of taking risks. Now, if you don't take risks, then hauwezi move to the next level. You will stagnate in one point because you're overthinking. You're like, hey, if I do this and it doesn't work, ni nini itakuwa nini? While wale watu wote kwa dunia wale wame make it, wote walikuwa risk, wote ni risk takers. Even right now, Elon Musk and Bill Gates and those other guys, if you follow up on their history, utaona wase wamekuwa wakitake risks. Na hiyo ni kitu mimi wanga nimeaminia. I have had instances when kuna time fulani kwa tunaongea kwa Instagram live nikisema nilienda Nigeria. I spent your time over 1 million bob. I spent like 1.2 million to shoot that music video na hiyo expenses za kuenda.
What?
That song barely got 500,000 views on YouTube. Hata watu wa Kenya hawakuisikiza. Bado haimaanishi sasa ati sasa nilikuja kwa nyumba nilale nianze kulia ati pesa yangu imenini. That means you have to go back to the drawing board and do it again. Hata kama hali ni mbaya, do it again and again and again, because si believe unaweza fanya kitu mara tatu ama mara nne alafu moja ikose kuingia.
That brings me to a question ambayo nimekuwa nataka sana kukuuliza. Kuna ngoma ambayo pengine haukuiaminia, yuko like, to release to, but it performed very well, na nyingine ambayo you knew that hii lazima iende alafu haikuenda.
Hiyo yenye tulitumia 1.2, manze, nilikuwa naiaminia nikisema, "Man, this song is going to blow up internationally." Yeah, because tulitumia hata director, tulitumia TG Omori hiyo time before he became like who he is right now. No man, Nigerian ngoma, by the way, for wale wanataka kujua, inaitwa Gwala, Khaligraph Jones featuring YC.
Why, yeah.
And then haikuenda like haikuenda, haikufly. Hiyo sasa ilini disappoint yani. Kuna ile kama sasa yenye ilienda na sikuwa na expect ni kama gani? Kama Sifu Bwana.
Sifu Bwana iliperform vizuri sana.
Sifu Bwana actually hata ikuanga nyimbo hiyo, ilikuwa tu ni kitu nilifanya kama nimekaa kwa kiti hivi, nikanini, nikaona, ai, na hii kitu kwani watu wanaipendaje? Yani ilini surprise hata mimi mwenyewe because hata saizi nikienda show ama nimeenda South Africa, nimeenda not South Africa but Dubai and Rwanda, people are singing that song like kushinda hata nyimbo zangu zingine zote na mpaka nashinda, ai, hawa watu kwani dunia pia saa ingine iko aje?
Zenye ulikaa chini ukafikiria.
Lakini ndio hiyo sasa
Ndio hiyo. I think one of the songs ambazo they are very close to my heart za Khaligraph is How featuring Masauti. And looking at the song, basically inazungumzia the life of an artist. From thinking that people are celebrating you to later realizing that everyone is always looking forward to your downfall. Nataka tu ni understand hii ngoma, when you guys came up to write this song, ni nini ilipush? Ni kwa sababu wewe ulikaa chini ukaanza kuona, sababu in the song unataja venye huo wakati anaitwa nani, kijana alikuwa amelemewa, anasema anataka kuacha comedy.
Oh.
Yeah, that was Mulamwah and vitu kama hivyo. Kwako wewe ni kwamba ulikaa chini ukaona, watu wanajifanya wanani celebrate lakini in real sense wanangoja downfall yangu, ama ilikuwaje?
Ai, mi already kwangu najuanga hivyo ndo venye iko, but hiyo nyimbo nikiifanya, I was trying to put myself in other people's shoes. Na I think nilipoona What was this, Mulamwa? Mulamwa alikuwa anachoma shati yake huko bana, analia, anasema amechoka na hii mambo. Na nikaona, hey, I really feel like
It was also the same time Steve Simple Boy alikuwa na troll, yeah.
Simple Boy, Simple Boy hata mkifuatilia kuanzia kitambo, hata from the first time nili nani, mpaka nikaweka kwa Instagram nikisema msitumie hiyo, msi take advantage of that kid because mnataka kumuita kwa kuna hiyo wakati wanamuita kwa interviews, just basically kuongeza lakini unajua mimi nakumbuka nikiendanga interviews kitambo hata sikuwa na fare.
Yeah. Ku make fun of it. Yeah.
Nikasema kama naita huyo kijana interview, make sure amempatia transport money na mnaweza pull up hizo Instagram ona hiyo proof. Ni like I think I did that for quite some time nikisema msitake advantage of hiyo boy, isipokuwa sijui nani ana manage Simple Boy sahii.
Yeah.
Juzi niliona Simple Boy akifanya ka video akisema, "Hey, Mr. Mbui, ngoma za Khaligraph za kitambo." Unajua, acha ku advise kijana vibaya bana. OG amekuwa akisimama na Simple Boys before nini. So but I think that was just bad advice.
Yeah, true.
Unajua hiyo ilikuwa ni bad advice from people.
Yeah.
Lakini nilikuwa nimeangalia hizo vitu from hiyo angle, nikasema Simple Boy kuna time fulani alipiga luku fulani ya kwa wimbo ya Chief akisema ile wimbo yake ya ndoa.
Ya chief fulani, naikumbuka. Yeah.
Alafu hizo nguo zilikuwa zinaenda kidogo kana zile za ule jamaa anakimbia. Anaitwa nani huyu mtu?
Kipchoge.
Kipchoge, eh.
Yeah.
Lakini Simple Boy alikuwa amechekwa sana huko kwa mneti, yani unajua, lakini Kipchoge on the other hand alikuwa na praise ati, hey, hii ni drip, hii ni nini.
Yeah, true.
So hizo vitu kwa tu collective nikaona, ah, these are things that I need to address. And pia ilikuwa ni pandemic ndo ilikuwa imeingia hiyo wakati, na wasanii by the way walipitia mingi sana hiyo wakati wa pandemic, because uko tu kwa nyumba, yani hauna shughuli, imeisha all of a sudden, kazi ni kutukanwa kwa social media, yani unajua.
Yeah, true.
So nikasema acha ni address hii kwa hii ngoma, nika address vitu kadhaa from akina Azziad to Bahati and to, yeah, watu wengi, yani vitu mingi tu. And I think that that's my most viewed song on my YouTube channel.
Yeah.
Hiyo inaonyesha at least watu wenyewe walidig hiyo message, yeah.
By the way, tukizungumzia pandemic, how was it for you?
Ilikuwa noma, ilikuwa noma kwa kila mtu, hata mimi, yeah. Ilitudhigidha mbaya sana hapa hivi nje, but unajua in every situation mi naaminianga Mungu wanga na plan yake ya kila kitu, na kuna zile lessons tulipata ile wakati pandemic ilifanyika, that kama haingefanyika hizo lessons hatungekuwa nazo sahii na sijui mambo ingekuwa vipi, lakini ilitufundisha hata hapa saizi mahali tuko, yani like kuna lessons mingi sana yani zenye nilipick from pandemic ilifanya nikakuwa producer.
Wow.
Pandemic ilifanya nikakuwa producer. Pandemic ilifanya hata tu mbinu za kusave. Unasikiaje hizo matamzi? Mbinu za kuchanga pesa. Unajua mbinu za kuweka pesa, yani like, ilikufundisha tu vitu mingi. And I think it was bad, but to me it was a blessing in disguise because yani ilikuja na a lot, ilikuja na a lot. Na even right now, God forbid if it was to happen again, at least tunajua ni vipi, yani tuna exactly, yeah.
Tuko na Mwakenya, tuko na Mwax. Khaligraph, now nataka tuzungumzie issue ambayo sijui kama unapenda kuizungumzia, lakini so issue mbaya. How would you say you as a person, fatherhood imekubadilisha?
Fatherhood imeni set. Anytime right now there's a lot that is happening. Kuna mambo mingi, but fatherhood imeni set as a, I mean, like it opened my eyes and like there are a lot of things that mimi am a very private guy sana sana kwa mambo ya familia.
Yeah, true.
Hata mara mingi watu wana, "Mbona utuonyeshi bibi yako?
Yeah.
Tuweke, kwa nini saa zingine naweza kuwa na watoto wangu nacheza nao nini, bibi yako anasema mkitaka kumuona kuna Instagram yake huko, ndio mkamtafute huko umuone. Yeah, me see you that you're not going to get that from Khaligraph because tunajua venye hii dunia inakuanga. But imeni change even as a man, na kuna vitu mingi yani, na Hata wakati nilianza kuwa mzazi na venye sahii niko, like ni watu wawili tofauti sana sana kwa pia the welfare of kids.
Yeah. Ni watu wawili tofauti. Yeah.
Kuna mahali sisi taka kusubject watoto ama mahali fulani yenye watakuwa nini, yani hata yani ni different.
Yeah.
Yani ukiwa mzazi mara ya kwanza inaku excite, and then you realize that you need to protect your children, unaona, and from the biggest trolls who happen to be on social media.
True.
And I feel like that is my responsibility. So hata venye na handle uzazi sahii na venye nilikuwa naanza is totally two different. If it's two different things, yani iko na changamoto zake, lakini Mungu anasaidia. I'm very happy. I'm a happily married man. Unajua, napenda bibi yangu,
Huh.
tunaishi maisha mzuri, Mungu anasaidia. Yani with the little that we get, hiyo kidogo tunapata, Mungu anaimake inakuwa sufficient kwa kila mtu yani, yeah.
Yeah. Wow, amazing. Ukiwa kwenye limelight, something that really husumbua watu. Have you ever dealt with that?
Yeah. Like mambo of course mi ni human being. Mambo saa zingine nakuanga mingi, lakini because one person like me, I have a lot of people who depend on me a lot. Like, I mean, watu wengi sana wananitegemea.
Yeah.
So unabidi unakaza buti, unasema, "Hey, you gotta be strong." Inakuwa ngumu, lakini you just have to be a man either way. And unaomba Mungu na maisha inaendelea. Jumali, kuna watu wengine mahali tumetoka, yes, mental health is something that needs to be, it's a discussion that needs to be out there. Kuna watu wengine kama sisi, lakini mahali tumetoka mara nyingi haitupatii hiyo nini, hiyo space ya kusema, "Now let me sit down and talk about nini." Niwe kukaza buti as a man and taking care of what you're supposed to take care of.
Yeah.
Yeah.
There is kuna kuwaga na rush fulani, for artists, for creatives and everything. Rush fulani ya numbers. You're always rushing towards hitting 3 million followers, 500,000 subscribers, and at some point it messes with your mental health because unapata kwamba you don't care about anything else, you just care about those numbers.
About the numbers, yeah.
Yeah. How would you advise mtu ambaye ako kwa hiyo race?
Hiyo race haishangi vizuri. Hiyo race haishangi vizuri. Hiyo race itakuacha mahali pabaya kushinda venye ulikuwa ukianza. Naweza kujitumia kama as an example. Mimi, I've never chased numbers from the beginning. Sijai kuwa msanii wa kuchase numbers, and that's why, and even if you go to my YouTube channel, my most viewed song ni How, and you think it has like what, 5 million. I know young guys wale wamekuja, they get 7, 10 million, 15.
10 million, yeah.
Mimi niko na ngoma zangu tu ukienda kuangalia zingine ziko 2 million, zile zimeenda sana 3 million, labda 4.5 nini, zingine 700,000, 500,000. Lakini hiyo haijani stop from being the great person that I am, unajua, in terms of my career, unaona, because I've never chased numbers. What I chase for is ni impact gani. Ngoma yangu naweza toa iko na 500,000 views. I have a song called Maombi ya Mama.
Yeah.
Iko na 500,000 views right now on YouTube. But out of all the songs that I've ever released, I think in the recent past, hiyo ndio nyimbo ime impact watu wengi kuliko zingine hata zenye ziko na sijui 5 million, sijui 3 million, unajua. So for me, it's all about the impact. It's not about the numbers. And I can say this to people. Acha chase numbers, manze, numbers, acha na hiyo haiwezi end up fiti. Itakumess na itakuweka in a state whereby you feel like you need to outdo yourself every time. So you're not even yourself. You're trying to be like, "Ah, I need, hey, hapana, hii nilipata sijui 1 million. Hey, nani alipata 1.5 million kwa ile ngoma yake? Me, I need to get like 5 million, bro." Mambo itakuwa mbaya, manze jo. So don't chase numbers, manze. Look for creating your impact kwa watu, positive impact kwa maisha ya watu.
And there's actually a satisfaction that comes with that, right?
True.
Yeah.
True. Buda, niko na YouTube channel yenye yani, like I said, I don't have the most numbers. But hata YouTube channel yangu ukiangalia, yani hata nowadays watu wanakimbiza subscriptions, right? Iko na subscriptions kushinda, I don't know, like 80% of wasanii wako hapa hivi. Na I don't have the most following ama the biggest songs in the country. Ni consistency tu na impact. Ukiwa na impact, utakuwa na followers, utakuwa na watu wanakuaminia.
Oh, yeah.
Unajua, followers ni anybody can follow you on Instagram, anybody can subscribe to your YouTube channel. Lakini wale watu wanakuaminia, au ni wale watasimama na wewe hata kama shetani atajaribu kukuleta chini ama mtu atajaribu kuongea mambo mbaya yako. Yani kuna wale watu watakuwa wamekusimamia. Those are people who believe in you. So me, I have believers, I don't have followers. Anyone who is on my nini, that's a believer, yeah.
Wow. Khaligraph Jones anapenda magari sana.
Yeah.
Hey, your love for cars ilianzia wapi?
Ilianzia kutoka kwa my dad. Mzee wangu alikuwa anafanya clearing and forwarding, kwa na magari mingi. Tulikuwa na magari mingi sisi kitambo, yani before nini inaitwaje, before umaskini tena ikuja itupige. Umaskini kitambo tulikuanga, my dad was we used to be well off, and even Kayole, as much as I came from Kayole, Kayole sasa ndo mali ilibidi tumeangukia huko maisha kikiumana, unajua.
Oh, mlikuwa wapi before Kayole?
Tulikuwa tu Eastlands before hizo times zenye Donholm ilikuwa ina set.
Yeah. Donholm na Buru.
Kuna time na Buru. So tulianzianga, actually ilikuwa hivi, tulianzia Kayole.
Yeah.
Mzae akaset, akatengeneza do. Tukaingia Donholm. Huko tukaset. We was balling back then, bro. Kidogo kidogo kikaumana tena. Huyu jamaa sijui nini alifanya. Sijui, yani mzae pia alikuwa na mambo za kikaumana mazee, tukarudi kuishi Kayole na huko Wedakin. Kuna mahali pengine panaitwa Wedakin. Wasa wakajua Wedakin huko hivyo chini. Karudi tukaanza kuishi huko. Tena akaanza mambo ikaanza tena kuwa mzuri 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 kidogo, tukaingia place ilikuwa inaitwa Koma. Komarock, tulikuwa na wase Komarock Sector 2 house number 90, that's where we used to live. Hapo sasa mzee akaanza kusema moti alikuwa na magari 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 nini. So hiyo passion yake ya kukuwa na moti, I think ndio pia sisi tuli adapt, yani ama adopt. Na that's why mpaka wa leo yani mi wanga na moti, yani I think that is one of the things that I do on the side that inanipatianga peace as a human being. Hiyo ni therapeutic kwangu, yani it's therapy to me. Magari yani kushughulikia gari, kutengeneza yani inani nice mbaya sana.
Do you ever drive alone? You know, kuzunguka tu, kufikiria, kuclear your mind.
Aizi.
Kwa nini?
Ai,
Kwa nini?
ukienda wapi? Amine gari naendesha kama nikuja hapa ofisi mpaka kwa nyumba, kwa nyumba kwa ofisi. Saa zingine ikibidi naweza endesha kidogo mpaka huko kwa garage, lakini most of the times Francis ananibeba kwa gari yake, sababu pia sipendi kuendesha gari na tena sipendi, I'm not a fan of ati naweza kudrive lakini si kwenda mbali, ni bambangi hiyo form. Na tena ikinibidi naendesha gari lazima nikuwe na shughuli, yani ni hata kama naenda peke yangu. Unaona kama sasa nimekwambia nakuja ofisi, that's why I'd need to drive.
Yeah.
But hatuwezi nipata tu sasa siku moja nimeendesha ati buda niko road trip nini Machakos, sijui naendesha buda tu niko huku cruise, hawezi nipa buda hiyo, huwezi bro.
Mbali na magari, I think kitu kingine ambacho nime notice unapenda sana ni viatu.
Oh, viatu pia napenda.
Nimeingia pale studio nimeshtuka bana. Na nimeambiwa ati hizi zimekuja juu nyumbani zimejaa.
Ah, yeah. Nyumbani kuna kiatu mingi. Mimi napenda kununua kiatu sana, even though niko na kiatu kama tatu hivi mtu zenye napenda kuvaa the most. Mimi nikinunua kiatu hata ni kuiangalia tu, napenda kuiangalia, naona venye inakaa. But kiatu tu napenda. Hata my dad used to be a very big fan of shoes. He had like a lot of pairs of shoes. So I think it's something I picked from my dad. Yeah.
Unaweza sema uko na pair ngapi?
Niko na mob. Niko na mob.
300? Juu ama chini?
Inaweza kuwa juu.
We.
Nimepatiana pia mingi. I think I've given away over 150 pairs, yani cause nipatiananga tu hata kwa stage nikiimba mara nyingi unaweza ambiwa Khaligraph anapananga hivi stage ni fans, natoa kiatu kwa stage napeana tu. Because I mean,
Wow. Tunamalizia malizia, tunaona tutaki kuchokesha uji sana. Na big big up to you by the way. Nimeona bonge la mansion, state of art.
Size yake tu, size yake tu, size yake
Imefikia wapi sasa?
inaendelea.
Because after 2 weeks na kuonaga pale pia ukipromote ngoma yako unaenda pale juu. How does it feel? Uliwahi kufikiria kwamba ndani ya muda ambao umekaa kwenye game you'll be able to accomplish the things that you've accomplished?
Eh.
Kwa hivyo ulijua kabisa.
Nilijua kwa sababu Mungu hawezi nikubalisha niweke hii bidii yote alafu tena aache ning'ang'ane huku hivi nje. Mungu anajua mahali nimetoka, bro, mahali tulikuwa ndio ilikuwa mbaya, mahali tunaenda ni kuzuri.
Yeah.
Na so I knew God was going to make it happen for me, and it's not much, ni kidogo, but it is sufficient inatu sustain sisi venye tuko.
Zungumza na a young Khaligraph out there ambaye anasema da, napiga bidii lakini bado haikubali. Zungumza naye sasa hivi.
There is no any other way around it. Yani hii kitu tu ni kuwekelea kazi. Wekelea kazi, ikikataa unaifanya tena na tena na tena, ikikataa bado unaijaribu tena. Like I said, Mungu hawezi akuache ung'ang'ane hivyo vyote na akose kukufungulia njia. Na kama unaona njia ifunguki, there is something you're doing wrong. Go back to the drawing board, manze jo. You cannot serve two masters at the same time. Keep a straight mind. Weka bidii bana. Na tena, no, forgive me for saying this, but nobody owes you shit.
Yeah.
Usitokee hapa hivi ukiwa ati, nani anafaa kunifanyia hivi? Nobody owes you nothing, bro. Wewe mwenyewe unajiown, ni wewe mwenyewe, you only have yourself. Jiekelee, wekelea kazi, na kazi ikiwa enough, when the work is enough, when the job is done properly, bro, mlango zinafunguka buda.
Eish.
Yeah.
Amazing sana. Nimekuwa nikipiga story na Khaligraph Jones. Mi nasema kwamba the OG has been respected. Ni interview ambayo nilisema sitafanya, lakini
Iza jo manze. Sinanga ubaya, sinanga ubaya. Sinanga ubaya na wakati ile nilipost ile kitu nikasema, ai, huyu ni nani bana? Na uko na bro, and I tell you this, hata hapa hivi nini, you're doing a very good job.
Thank you, bro.
You're doing a very good job. And if you think you've seen anything, you haven't seen nothing yet. The best is yet to come. God is going to open big doors for you.
Amen.
Because hata venye nilipost ile kitu, the comments that I was receiving from people were like, mbona umemfanyia Ali hivyo? Huyu jamaa ni roho safi, huyu jamaa ni msee anajituma. Watu wanakupenda, bro.
Thanks, bro. Man.
Usiangushe wasee wako.
Yeah, lazima.
Wasee wako wanakupenda. Na man, all the best with what you do, manze, mimi nakuombea zidi na respect the OGs, bro.
OG. OG ni OG mazee.
Yeah.
Big shout out kwako wewe kwa kazi nzuri ambayo unafanya, lakini kabla tumalize lazima tufanye shout out moja ya nguvu. Big shout out to Vince on the beat, by the way.
Yeah. Big shout out to Vince on the beat, by the way. Kijana ametoka Kisii, alikuja kaa ni mshamba hapa hivi. Akitaka alie mahali yuko. Alikuja nini yako hapa mshamba anatembea tu anasema, mimi ni producer. Nikamwambia hebu ingia huko kwa studio anze kuproduce mangoma. Kijana ni mnoma. Mimi nakushow I can't count in Africa, bro, and I've traveled to very many places. I can't count 5 people wale wanajua kufanya production na Vince asikuwe kama nimemtaja wa pili ama wa kwanza, yani bro.
What?
Vince is on another level, and the good thing about this young guy is that bado hata Emily yuko bado ana learn, unaona?
Yeah, true.
Ana learn, ana perfect craft. Isipokuwa saa zingine ako na mchezo mingi, lakini bado namwaminia huyo kijana. Ako na mchezo lakini bado namwaminia, na huyo kijana ataenda mbali, atasaidia familia yake, atasaidia kila mtu, yani manze. God bless that kid.
Yeah.
Shout out to Vince on the beat, by the way.
Ah, noma sana.
Yes sir.
I think hiyo ndo comment ambayo ilikuwa top kwenye Mbona.
Pale kwa niliona, nilicheki.
Big up, big up, mazejo.
Thank you very much, mazee. Nimekuwa nikipiga story na Khaligraph Jones, the OG once more has been respected. Naitwa presenter Ali, your entertainment PA. The A is always for amazing. Behind the camera ni mwanangu wa nguvu anaitwa Director Captain. Siku zote ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa. I'll see you guys in the next episode.